Mama, jina lako nani, unatoka wapi mjini hapa?
Mimi kwa jina naitwa Mary Ntubika, nimeokoka na mpenda Yesu, nimetokea kanisa la Full Gospel Bible Fellowship.
Amen.
Nimempendeza Mungu kwamba niwepo katika kanisa hili la Kanani. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la presha ambayo imenisumbua kwa muda mrefu, na nilikuwa nasumbuliwa na miguu inawaka moto, yani sina raha, siwezi kunyoosha miguu wala hata kwenda chooni siwezi kuchuchumaa.
Okay.
Nimeenda hospitali mbalimbali, nimeenda kwa Kairuki, nimeenda TMJ, mpaka nimefika Muhimbili. Wakanipima x-ray, wakasema mguu wangu umeharibika, mfupa umeisha, kwa hiyo natakiwa nifanyiwe operation. Operation yenyewe gharama yake ni milioni 6. Kwa hiyo sasa ikawa nimeshindwa, namtumainia Mungu. Kwa hiyo jana nilikuwepo hapa na leo nilivyosema kwamba tupite mbele, na mimi nikapita, nikaanza kufanya mazoezi.
Yes. No.
Nikajikuta kwamba naweza kufanya hivi, naweza kufanya hivi. Cho nilikuwa siwezi kufanya.
Kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya.
Yaani siwezi kufanya hivi. Saizi naweza.
Hebu tembea twende. Kwa ima huyo. Twende. Huyo. Huyo anakata mitaa. Huyo anakata mitaa. Aima. Nimepona kwa imani, nimefunguliwa. Wamejifunza. Nimefunguliwa. Piga makofi na vigelegele mbele za Bwana. Mama, unayo furaha?
Mimi mtumishi wa Mungu nao furaha sana kwa sababu nimeteseka. Nimemaliza hospitali, unaitwa hospitali hapa Dar es Salaam.
I say. Hebu waambie mama, umekanyaga mafuta, umekula chumvi hapa, umeuziwa maji?
Hapana.
Waambie wanaoteseka na vitu hivi Dar es Salaam.
Hapana, ni tumkimbilie Yesu ndio tumaini letu.
Amen. Jamani, Dar es Salaam miujiza iko hapa bure. Leteni wagonjwa hapa, wanapona bure. Mkutano wetu unaendelea mpaka kesho asubuhi, unaanza asubuhi kesho. Tafadhali kokote uliko uje asubuhi kesho, utaisha mchana. Tunapatikana hapa kila Jumapili na Alhamisi saa 9, Jumapili asubuhi. Bishop Robert niko hapa Dar es Salaam, I'm here to stay. Kokote uliko, alika watu, eleza watu, miujiza ni hakuna makorokoro ya chumvi wala bakuli la maji wala mafuta. Tazama, wanapona bure. Wameshindwa madaktari, Yesu anaanzia hapo. Yesu akuponye, umuujiza uwe permanent kwako, adui zako washindwe, ukazidi kutangaza habari ya mema ya Yesu katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima wako.